Wale mashehe wake, si niseme mashehe wa CCM, wakaenda kufanyiana dua. Wanafanya dua, dua yenyewe inahusiana na watu wanao kwa ajili ya yaani hiyo dua ni kwa ajili ya nini? Ya mambo ya uchaguzi. Katika mambo ya uchaguzi kulizungumziwa neno la haki. Sasa nikawa najiuliza, haki gani inayozungumziwa pale? Kama haki inayozungumzwa pale ni haki ipi? Labda mimi nitakuwa sielewi haki gani wanaoizungumza wale. Na ikiwa kuna watu huku wanadhulumiwa haki zao na wanasema hawasikilizwi. Mimi kilichoniuma zaidi kwamba mashehe wetu wanatumika vibaya sana kuliko hata mapadri. Yaani hii naisema, yani hivyo mashehe wetu wanatumika vibaya sana, asilimia kubwa wanatumika vibaya sana. Yaani mimi nasema sababu hao mashehe sio Mungu kwamba ndo ameleta dini, wao sio malaika kwamba hawakosei, ni binadamu kama sisi, wanakosea, tena wanakosea sana kama hivyo wanavyokosea kwa kuona taifa lao huyo anaomsomea dua na kumfanyia sio visomo ndio anaongoza kwa kuvunja amani, watu wanapotea kwenye taifa, watu wanauawa kwenye taifa, na anajibu tu shortcut na majibu mepesi, halafu anaenda mbele ya mashendo vile anasomewa dua kwamba eti kuna watu wanavuruga amani. Hivi mimi nataka niulize, hivi unategemea mimi unanidhulumu haki yangu, alafu unaniambia kwamba nikulindie amani? Amani gani unaitaka wakati umenidhulumu haki yangu mimi? Tumetishiwa juzi na Mlilo kwamba sijui tutanani, yani Mlilo mwenyewe kashajisahau mpaka kazi yake. Yani yeye anapaswa alinde, atulinde sisi raia na mali zetu, lakini kashajipa kazi ya kwenda kulinda masanduku ya kula. Yaani hilo ndo taifa letu lilipofikia kwa sasa. Sasa hawa mashehe, baadhi ya mashehe, maana kuna at least kuna wengine, yani mimi kinachonishangaza hao mashehe wanasikia matusi anayotukanwa rais wao, wanasikia nani mambo yanayofanyika, sio yule mkaka alosema sio mambo ya kujaza gesi, kupuliza kwa gesi, wameyasikia, lakini vifo vya watu hawasikii, watu wanavyotekwa hawasikii, watu wanadhulumiwa haki zao huwa hawasikii, lakini matusi yanotukanwa rais wao wanasikia na kudua wanamsomea kwamba sijui, yani hapa sijui niekeje, lakini mashehe wa sasa hivi hakuna mashehe. Yaani cha msingi tufate tu kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini basi. Lakini mimi yani mashehe, yani baadhi ya mashehe ni wahovu, hawajitambui, sijui naweza kusema hawajitambui, sijui ni tamaa, sijui ni nini. Kama yule Shehe Waridi kila siku mara sijui kwenye shughuli, yani yupo kishughuli shughuli tu, yani yeye yupo kishughuli shughuli tu. Yaani nasema hii, yani si kwamba labda nawasema vibaya mashehe, lakini asilimia kubwa ya mashehe mnatumika vibaya, hamjali kusema haki, hamtaki kusema haki, hamwezi kusema haki. Yaani mpo tu mnapelekwa pelekwa, yani mnapelekwa pelekwa, na mnaona watu wanaumizwa, Watanzania wanalia, watoto wao waliokuwa na watoto wanatekwa, wanapotea kwa mazingira vitatanisha. Alafu sasa ndo kuna mambo mengine mnasikia, yani mambo ya kujaza gesi, mambo ya matusi ya nani rais wenu anatukanwa mnasikia, lakini hayo hamwezi kuyasikia ya Watanzania wanaolia, wanalalamika, watu wanapotea kwenye taifa, watu wanahoji, wanaambiwa ni drama tu, kifo cha mtu mmoja, hamsikii. Yaani hayo hamsikii. Watanzania wanadai haki yao, wanadai reforms, sio kwamba hamjui. Sio kwamba hamjui haki ya mtu, hamjui sheria za mtu, sio kwamba hamjui kwamba Tanzania sasa hivi iko katika, yani ipo katika matatizo makubwa.
Lakini nyie ndio mnazidi kuchochea au mnazidi kuifanya Tanzania iwe inaenda kila siku ndio inazidi kudumbukia shimoni. Nyie ndio wahusika wakuu. Nasema hivi kwa sababu kama ni nyie ndio mnamsapoti au mnampa nguvu yule mtu ambaye anafanya vitu vya hovu kwenye taifa, mnategemea nini? Kwa sababu hawa ambao wanatafuta haki wanaoambiwa wanavunja, wanaambiwa wanavunja amani, lakini wanadai haki zao, watu wao wanapotea, watu wanadai haki zao, watu wanauawa kwenye taifa. Watu sasa hivi uhalifu umezidi kuwa mkubwa. Yaani sasa hivi hata wale vibaka wamezidi, kwa sababu wanaona serikali yenyewe haiteki action, yaani haifanyi chochote. Kwa nini wasifanye vitu vyao vya hovyo? Watu tunatembea hatuna amani, tunaishi maisha yenyewe magumu haya. Jamani, nyie ndo mashehe ya kuiombea taifa usalama, kuombea amani na haki, maana hakuna amani bila haki. Yaani msitegemee eti mnaomba, mnasimama mnasema kwamba oh, Tanzania kuna amani, Tanzania kuna amani. Amani gani mnazungumzia? Amani bila haki? Unamdhulumu mtu zeni unasema kwamba eti ulinde amani. Seriously, wewe ungeweza au nyie mngeweza? Au kwamba wafanyiwe wenzenu? Yaani mimi hata unajua kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hapiganii haki ya mwanae, hapiganii haki ya ndugu zake au yeye mwenyewe, ni ya Watanzania wote. Acha sisi tupambane, tutafute reforms kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaotafuta haki, mimi naamini tutashinda.